Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeonyesha utayari wa kukuza ushirikiano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhamisha teknolojia zao mbalimbali katika sekta ya afya, kilimo na tafiti za uendelezaji dawa za mifugo na binadamu, hatua itakayochochea zaidi ukuaji wa matumizi ya teknolojia hizo nchini katika shughuli mbalimbali za uzalishaji.
Katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, miongoni mwa programu zetu leo ni siku maalum ya Iran Day, National Day ya Iran. Kama tulivyoahidi sasa, katika siku hii kuna sekta ambazo hapa zinakutana. Wenzetu wa Iran tunajua kama wameendelea sana kwenye sekta ya masuala ya afya, chanjo. Kwa hiyo makampuni makubwa ya Irani yaliyotengeneza chanjo kubwa kubwa yapo hapa, yanatafuta partner hasa wa serikali ili kufanya nao kuhakikisha ile teknoloji wanaileta hapa na hapa kwetu zinazalishwa zile chanjo, hatimaye na sisi tuweze kusafirisha. Nashukuru Watanzania wamejitokeza kwa wingi, hasa wa serikali. Tunayo hapa mamlaka ya madawa na chakula, tunayo hapa mamlaka ya chanjo kupitia Wizara ya Mifugo imekuja hapa kwa ajili ya kufanya maongezi nao, hatimaye na sisi tuweze kuzalisha chanjo katika teknolojia ile ile. Wenzetu wapo tayari, wamesema tunataka sisi tuko tayari kuhamisha teknolojia yetu na kuwafundisha Watanzania waweze kuzalisha. Pia tunafahamu kwamba Iran wamesurvive kwenye COVID, wameweza kutengeneza chanjo yao ambayo imewafaa wenyewe na imekuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini sana hii mikutano na huu mkutano wetu wa leo utazaa matunda mazuri, hatimaye na sisi kuweza kutengeneza chanjo zetu mbalimbali. Wametuonyesha pale, tumetembea chanjo ambazo kitafunwa na nyoka, kitafunwa na nge, kitafunwa na wadudu, lakini chanjo za wanyama mbalimbali ambazo ni very useful kwa binadamu, kwa wanyama na kwa maradhi mengine yote. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Watanzania walioko nyumbani waendelee kushiriki katika programu hizi ambazo tumeziandaa kwenye maonyesho yetu haya ya 48 ya biashara ya kimataifa. Ni programu ambazo zenye tija kwa biashara zetu, sio kutembea peke yake, lakini tunasema kutembea, lakini na kuhakikisha tunaondoka na fursa za maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa na uwepo wa wenzetu hawa wageni waliotoka nje. Natoa wito wa Tanzania waendelee kushiriki. Tuko hapa mpaka tarehe 13 mwezi wa 7, maonyesho ndiyo yatafungwa rasmi.
Naitwa Oscar Kisanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Katika siku hii ya leo ya Iran Day, ama kwa hakika tumeipokea kwa mikono miwili, na sisi kama Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture tumeona kuna fursa nyingi ambazo zinatoka kwa wenzetu. Kwa mfano fursa ya kwenye kilimo, wana fursa kwenye mambo ya madawa, lakini wako vizuri pia kwenye maeneo ya research and development, especially kwenye hizi dawa za mifugo, dawa za binadamu na kadhalika. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi natoa wito kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wanachama wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania, tujiunganishe kwa kutangalia hizi fursa na kuzifanyia kazi. Huwezi kufanya jambo peke yako. Mimi naamini tukiunganisha nguvu kama Watanzania kwa kushirikiana na wenzetu wa Iran, tuna hakika tunaweza tukafanya biashara, tukaweza kufanya networking, lakini vile vile tukaweza kupata kuimprove, wanasema wafanyabiashara kuweza kumiti ile soko la dunia. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote, lakini nashukuru kwa siku hii ya Iran Day. Lingine la msingi, lazima tukubali kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuboresha kibiashara. Kwa hiyo naamini kupitia siku ya leo tutaendelea kuboresha na kukutana na wenzetu wa Irani katika kuhakikisha tunaipeleka nchi yetu mbele, lakini kuhakikisha biashara zinafanyika baina ya hizi nchi zote mbili. Kama mkurugenzi tena narudia, Watanzania tuzichangamkie hizi fursa kwa sababu zinakuja, na mazingira ya nchi yetu ya kibiashara sasa hivi yanaendelea kuboreshwa kila siku. Changamoto zipo, tunaamini changamoto zipo, lakini zinaendelea kutatuliwa na serikali yetu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo, na nitoe wito pia kuwaalika wanachama ambao sio wa Tanzania Chamber of Commerce and Agriculture nchi nzima waje kujiunga na Chemba ya wafanyabiashara, kwani kuna opportunity nyingi, kuna fursa nyingi utakapokuwa memba wa Tanzania Chamber of Commerce and Agriculture. Sisi tuna ofisi mikoa yote, kwa hiyo naamini ukiwa sehemu yoyote unaweza ukapata fursa ya kujiunga na chemba hii ya wafanyabiashara. Lakini pia tuko katika wilaya zote 120 karibia tuna ofisi zetu na kuna watendaji huko. Kwa hiyo niwakaribishe watu waendelee kujiunga, wafanya biashara ndogo, wa katikati na wale wa juu waendelee kujiunga na kuwa wanachama wa Tanzania Chamber of Commerce Industry and Agriculture. Asante.